Mpaka Mercy, she came. Hakuna siku utakuja hapa lunch hour ukose watu wengine wamekuja. So tunaamini huyo mtoto sasa anaweza anza kutembea.
Tembea.
Bwana Yesu asifiwe. So leo tumezaa mtoto mwingine.
Amen.
Si unajua kila mwaka Hana alikuwa anapata mtoto.
Unazaa mtoto.
So mwaka huu tumetangulia tena mtoto mwingine wa intercessory department. Amen. Na tunaamini ya kwamba Bwana atatusaidia kumlea na kuona ya kwamba amejitembeza. Praise the name of the Lord.
Amen.
And we give glory to God.
She became pregnant and gave birth to a son who was named Er.
Er.
Nataka uunderline. Kama uko na kalamu underline because tutashinda kwa hiyo mtu. Anaitwa Er. Amen. So the Bible says she conceived again and she gave birth to a son and named him.
Amen. Onan.
The second son is called Onan.
Onan.
She gave birth to still another son, named him Shelah. It was at Kezib that she gave birth to him. So this woman, tumesema anaitwa nani? Shua, si ndio? She's married to Judah. Amepata watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Er, wa pili Onan, na watatu Shelah. So Judah got a wife. Kumbuka Judah is the father. So he got a wife for Er, his firstborn. And the wife was called Tamar. Sema Tamar.
Tamar.
But look at verse 7. But Er, Judah's firstborn, was wicked. He was wicked in the Lord's sight.
Wicked.
So the Lord put him to death.
To death.
So who killed him?
God.
God. Why? He was wicked.
Wicked.
Amen. So then Judah spoke to Onan. Tumesema Onan is the second son. Look at the instruction. Sleep with your brother's wife and fulfill your duty to her as a brother-in-law to raise up offspring for your brother. That was the instruction. Inasema nini? Sleep
With your brother's wife.
with your brother's wife and fulfill your duty to her as a brother-in-law to raise up offspring for your brother.
Wife.
Which brother? Er, the one God killed. Sindio? But Onan knew that the child would not be his.
Peace.
So tuendelee. So whenever he slept with his brother's wife, who is now Tamar, he spilled his semen on the ground. Amen?
Yeah.
To do what? To keep from providing offspring for his brother. Read for me verse 10.
What he did was wicked in the Lord's sight. So he put him to death also.
Mungu naye anapenda kuua watu. Praise God. So what he did was wicked.
Wicked
I think tumeona what he did. Eh? What he did was wicked in the Lord's sight. So the Lord put him to death also.
also.
Sasa Mungu ameua watu wawili, brothers. Eh? Tuanzie na wa kwanza mwenye ameuawa, Er.
And
Because according to God he was wicked.
wicked
Yule mke mwenye ameolewa na Er anaitwa Tamar. So Mungu hakutaka huyo mama akae bila mtoto. So akamwambia Onan, babake Juda akamwambia Onan achukue Tamar azae na yeye ili huyo ndugu mwenye alikufa apate watoto. Lakini kwa sababu Onan alijua ya kwamba yule mtoto atapata sio wake, atakuwa wa ndugu yake, he decided to spill his semen on the ground. And the Bible says what he did
was wicked.
was wicked in the Lord's sight, so the Lord put him to death. Nataka tuende Deuteronomy chapter 5, Ni kumaanisha ya kwamba kuna watu even in the house of the Lord that are not willing and are not ready to obey the small instructions of God. Mimi sijakutana na Pastor Bernard the whole of this year, hata hatujaongea. The only thing I got was Happy New Year message and I responded through a text. We have not spoken. Tumeonana leo. Hata hatujasalimiana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini kuna kitu moja amesema. Amesema your blessing. Kama umesikiza ibada ya kwanza, amesema baraka zako zimefunganishwa na kutii kwako katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The more you are willing to obey, the more your blessings will come to you. The more you are willing to rebel, the more bad things will happen to you. So mimi naomba ya kwamba tuanze mwaka huu wa 2026 with a lot of obedience. We don't have a lot of instruction we have given you. The instructions of this ministry are very, very minimal. Tumekuambia kuanzia kesho, ikifika saa 9, mahali popote ulipo, ingia katika mood ya maombi. Tunaomba mpaka 6 o'clock. Tufunge. You go and do your business. We meet again the next day from 3 to 6. Even me, I'm not here. I will be in the office. Bwana Yesu asifiwe. But I will be in prayer.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. These are just small instructions that we need to obey.
Instruction.
Very, very small instructions. Tunaambiwa ya kwamba ukipata mshahara wako, 10% is not yours, depending on how much money you are getting. But we are finding that even that small instruction in the house of the Lord, we are not able to obey. Now my question is, do you want to be like Onan? Kwanza Onan is very wicked. This man is very wicked. Even me, when I was reading this one, I saw his wickedness. How can you go and pick Tamar, a widow? Bwanake amekufa. You bring her to your house. Then in her face, you throw the semen on the ground. Hiyo ni madharau ingine hata Mungu akiwa mbinguni. No wonder alikuua. It's wicked. Praise the name of the Lord.
Amen.
Afadhali angeambia babake Judah, I can't. Praise the name of the Lord.
Amen.
I cannot marry Tamar. I cannot sleep with her. But this guy is even more wicked than we thought. He will sleep with her. But then he will spill his semen on the... That is wickedness. And God can see from heaven. And the Bible says the Lord killed him. Bwana Yesu asifiwe. Do you know who is Judah?
Amen.
Judah is the son of Jacob. Judah means praise. Judah, tunasemanga Jesus is the lion of the tribe of Judah.
Judah.
This Judah I am reading is the one we talk about in the lineage of Jesus. Yaani Mungu alikuwa anatafutia mahali Yesu atakujia. Lakini Onan akasema, see, it can't over my dead body. Mungu anatafuta mahali Yesu atachomokea. Anatafuta grandfather wa Jesus mwenye atazaliwa katika nyumba ya Juda ili Mungu aweze kufanya kazi yake vile amepanga. Lakini kuna simama kamtu kanaitwa Onan, kanasema it will not happen. Do you know what Tamar had to do to get this blessing? Kulikuwa na kijana watatu wanaitwa Shela. So wakati Juda aliona Er amekufa na alioa Tamar, akaona Onan amekufa na alioa Tamar. So Juda akafikiria Tamar ndiye the witch, si ndio? Ndio mchawi. So akamwambia Tamar, rudi kwenu na uvae nguo ya mjane mpaka huyo kijana mwingine sasa mdogo Shela akuakue kidogo. Akifika wakati wa kuoa nitakuita. Amen.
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 Because Biblia inasema ya kwamba ndugu wakiwa wanaketi pamoja, mmoja akufe kama hana mtoto, madugu zake waendeleze kizazi. That is the word of God. So Juda akamwambia Tamar, rudi kwenu na ukae na nguo za ujane.
Make myself a prostitute. Tamar akatoa nguo za ujane akaweka chini. Hey, Tamar akachukua nywele akaplotry. Akachukua inaitwa nini ile mnajipaka huko? Tamar akavaa earrings, akatafuta the shortest dress. Tamar akavaa nguo za prostitution na akaenda kwa shrine, akakaa hapo hivi. Anapimia nani? Anapimia nani? Judah, the father in law. Tamar akakaa hapo. Judah hata hamkumbuki. Juu alimwacha na nguo za nini? Za ujane. Alimwacha na nguo za ujane, lakini mwenye amekutana na yeye, she is so beautiful, she is so good, mpaka Judah mwenye ni mwanaume wa nyumba ya Mungu ikamwangusha, akachukua Tamar.
Ni ya nani? Wewe unafikiria Juda alisikia aje katikati ya community? Alisema Tamar is even better than me. Tamar is more righteous than me. Na akasema everything that has been taken away from her, hata shamba yenye nilimnyang'anya, afanye nini? Huyo mwanamke ilibidi ajipiganie. Ukingoja upiganiwe, utakufa maskini. You will have to fight these battles for yourself. Now, tufike wakati Tamar anazaa. So Tamar amebeba mimba, amebeba mimba, amefikisha miezi 9. Sasa hivi sasa amekuwa queen. Si ile judgment iliondolewa. Hata wamama wamekuja kumsaidia kusukuma mtoto. They are called midwives. So Tamar amelazwa mahali, anaambiwa sukuma mtoto. Mimi sijui watu wa siku hiyo vile walitoka. Mtoto alitoa nini? Mkono. Badala ya mtoto mama anatoanga kichwa. Lakini yule alitoa nini? Mkono. Yule midwife ambaye alikuwa pale akasema, we, mtoto ametoka. Akamfunga mtoto nini? Tulisoma juzi a scarlet here. Akamfunga kakitambaa hapa kakitambaa. Mtoto akarusha nini? Mkono. In another few minutes mtoto akazaliwa. Kuangalia hana ile kitu ya mkono. So midwife wanashindwa, ala. Si mtoto alitoa mkono kwanza na tukafunga nini? Kakitambaa. Mbona sasa huyu mtoto hana kitambaa? Wacha tutafute kama kuna mtoto mwingine. So wakatafuta huko ndani wakapata kuna mtoto mwingine ambaye sasa amefungwa. So Tamar was carrying twins. Alibeba nini? Mapacha. Can you imagine? Yule mama alikuwa auawe na mawe, amebeba mapacha. Sasa huyo mwenye alitoka wa kwanza alitoka na fujo, aliiba mpaka birthright, anaitwa Perez. Ile story unasikianga ya Esau na Jacob, ya kuhatu kunyang'anyana birthright, ikajirudia kwa Tamar. Yule mtoto mwenye alifungwa akasukumwa ndani na mtoto mwingine, mwingine akafanya nini? Akatoka na fujo. Na huyo mwenye alitoka anaitwa Perez. Perez is the grandfather of Jesus. Because he is the one who went Judah, Perez. Perez, Jesse. Mnasikia mambo ya Boaz huko kuendelea hivyo. Jesse, David, David. So this instruction Onan anakataa kutimiza, inazuilia destiny ya Mungu na vile amepanga. Na ndio maana Mungu alikubalia mpaka Tamar avae nguo za ukahaba, because these children must come from the house of Judah.
Kitabu cha Ruth, na hii sitakusomea, nitakuelezea tu because of time. Are you there? Ruth chapter 1. No, Ruth chapter 4. Hapa kuna instruction. Wacha